Ya pili, ukiona tayari changamoto sonona imenyanyuka juu ya kibali chako, omba hofu iondoke juu ya hali unayopitia. Haleluya. Wapendwa, kwa nini nasema hivyo? Tuko hapa tunamuomba Mungu kibali. Tunatafuta hiki kibali Mungu atutokee. Lakini kuna wenzetu ambao walitutangulia akiwepo Yuda, Daudi. Daudi naye kuna kipindi aliua watu, aliua wanyama, alipigana na maadui, akafurahia tena, wakawa wanawake wale ndio walikuwa wa kwanza, akasema kwamba Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Lakini ni Daudi huyu huyu ilifika mahali walipotekwa nyara na wake za wale wenzake waliokwenda kupigana, wakafika mahali walimkataa. Na anasema kwamba ndipo Daudi akajitia moyo yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna nyakati unaweza ukapigiwa makofi kupitia iko kibali, lakini si nyakati zote. Kuna nyakati kibali kinaweza kikaleta changamoto hata jamii inayokuzunguka. Sasa mtumishi wa Mungu, ukiliona jambo hilo ufanye nini? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema omba hofu isikujie katika lile jambo husika unalopitia. Na hiyo utasoma katika Hesabu 13 mstari wa 25. Lakini vile vile Hesabu hiyo hiyo 14 mstari wa kwanza mpaka 12. Siwezi kutafsiri sana, lakini hapo utapata jinsi gani ambavyo watu walipitia hofu na katika lile jambo ambalo walifanya na wakachukua hatua gani. Lakini hatua niliyokuambia katika hapa ni kuchukua hatua ya kuomba. Yaani unapoona lile jambo linakusononesha, jambo linakutia uofu. Wakati mwingine tunaweza hata tukawa tunaogopa kivuli. Kwa sababu wakati mwingine shetani anaweza taka kutumia akasema watu wote hawafurahishwi na kitu ulicho nacho. Kwa hiyo ukiliona hilo linakuja, cha maana usitafute nani anasema nini. Wewe nenda mbele za Mungu, omba ile hofu iondoke na Bwana atakupa njia. Haleluya, haleluya.